Tatizo la matele na mabusha katika manispaa yetu ya Kinondoni lipo na limeonekana katika kata 10. Kama tulivyotangulia kusema kwamba awali tulipoanza kugawa kingatiba tulikuwa na asilimia 37 ya watu ambao wana vimelea katika jamii yetu, si ndio? Lakini kwa sasa hivi katika hizo kata 10 kiwango cha maambukizi ni asilimia 2.3, na kikawaida inatakiwa iwe chini ya asilimia 2, si ndio? Kwa hiyo tatizo lipo na imeonekana katika hizo kata 10. Sasa unajua kama sisi katika manispaa yetu tuna kata 20. Kwa hiyo kuna kata 10 ambazo ziko free na kata 10 zingine ndio hizo ambazo zinaonekana na tatizo, na kata zenyewe ni kata ambayo iko kwa upande wa Kinondoni ambapo kuna kata ya Mwananyamala, Ananasifu, Kigogo, Kijitonyama, Tandale, si ndio? Makumbusho na pia kata ya Kinondoni yenyewe. Yes, kwa hiyo kuna matatizo kama hayo. Kwa hiyo tunatarajia kuwafikia watu 333,584. Sasa tumekuwa tukigawa kingatiba na tukishagawa baada ya kama miaka miwili tunafanya vipimo fulani katika, yani vipimo katika jamii yetu kuangalia kwamba maambukizi bado, yani vimelea bado vipo kwa wale watu wetu vimelea. Sasa mara nyingi tunagawa kingatiba kama nilivyotangulia kusema, tulianza wilaya, kuna wilaya 100 hiyo na 12 ambazo zimefanikiwa kutokomeza, si ndio? Tulianza nao. Lakini pia katika wilaya zetu tulianza katika wilaya yetu tulianza katika kata 20. Kata 10 zime graduate ya kwamba wako vizuri, kiwango cha vimelea havina madhara vile. Sasa hivi kwa nini upande huu unakuta bado kuna shida? Wakati mara nyingi inachangiwa na imani potofu. Na imani potofu yenyewe ni ile kwamba mtu anaamini kwamba labda nikimeza dawa nitapata shida fulani. Wengi sana kama wanaume wanakwambia labda dawa zimeletwa kwa ajili labda mambo ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo wanaamini wanameza zile dawa kupunguza nguvu za kiume. Wengine wanasema labda wasipate watoto, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu unameza na unapata watoto na nguvu za kiume zinaendelea kubaki pale pale, kwa sababu usipomeza dawa ukapata busha, busha linapokuwa kubwa mzigo unamezwa, huwezi fanya hiyo maneno tena, si ndio? Lakini kama ni mama anaharibika sehemu zake za siri, kwa hiyo anazidi kupata matatizo zaidi. Kwa hiyo tupende kutoa kwamba ule ni ugonjwa unasababishwa na wale vimelea kama tulivyosema, wale minyoo wadogo wadogo, si ndio? Kwa hiyo ukimeza hiyo kingatiba utaua wale minyoo, si ndio? Kwa hiyo ina maana utapata madhara. Lakini kama pia ulipata madhara utaendelea kupata ile madhara zaidi, si ndio? Itakusaidia. Sasa tunatoa rai hizi imani nyingine. Kwa mfano kuna mtu mmoja ambaye tunaye ambaye tunamshauri, bado tunaendelea kumshauri afanyiwe na upasuaji. Yeye anaamini kabisa kwamba amepata busha kwa sababu labda alitembea na mke wa mtu au alitoka nje ya ndoa yake, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo unaona kama anazidi kuzidiwa na ule mzigo.